Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tuendelea na silsila za darasa zetu, tuliangalia Suratun Nashrah katika pati iliyopita, lakini sasa hivi inshallah kwa uwezo wa Allah alivyotujalia afya njema, tutaingia katika Suratu Dhuha. Wadhuha wal-laili idha saja ma waddaka rabbuka wama qala. Sura hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha qara'ta ala ismin ghaib raja'a saliman fi aqrab waqti, rawahu al-Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sura hii utakapoisoma kupitia jina la mtu ambaye kaondoka hajarudi, basi mtu huyo atarudi akiwa yupo salama na amani, tena katika wakati wa karibu kabisa. Maana yake ni kwamba ikiwa kuna mtu kapotea, iwe ndugu yako, iwe mtu wako wa karibu, iwe dada yako, iwe mama yako, kapotea pengine mwezi mzima hajaonekana, au wiki nzima hajaonekana, au siku tatu hajaonekana, mtoto mdogo kapotea, kisha mtoto yule akawa hajulikani kaenda wapi, na nyinyi wazazi mmekaa mnamtafuta mtoto huyo au mtu wenu kapotea hajulikani kaenda wapi, na nyinyi wazazi mkawa mnahitaji huyo mtoto wenu au mtu wenu arudi akiwa salama kabisa, basi Mtume anasema tia nia ya kumrudisha mtu huyo. Ukishatia nia ya kumrudisha mtu huyo, soma wadhuha wal-laili idha saja ma waddaka rabbuka ma qala mpaka mwisho. Tia nia yako ya kumrudisha mtu aliyepotea kwamba ya Rabbi, nasoma sura hii kupitia uwezo wako na kupitia sura hii Qur'an al-Karim tukufu, basi tunakuomba umrudishe huyu mtu aliyepotea au umrudishe mtoto aliyepotea, mtoto fulani. Halafu unasoma wadhuha baada ya kutia nia hiyo kwamba natia nia hii, nasoma sura hii kwa ajili ya kumrudisha mtu fulani aliyepotea au mtoto fulani aliyepotea. Kisha soma sura hii wadhuha, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utaona maajabu yake, na mtoto huyo na mtu huyo pia atarudi akiwa salama kabisa bila ya kufanyiwa jambo lolote baya na jambo lolote ovu. Hii ndio wadhuha na maajabu yake. Na pia sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idha qara'ta ala shay'in nasiya ista'rif alayhi, na mtu yoyote atakaposoma sura hii, kama kuna kitu kasahau, wapi kitu fulani kakiweka, kuna jambo ambalo kaambiwa baada ya dakika 5 lakini kashalisahau, basi ukitia nia yako kisha ukasoma wadhuha mpaka mwisho, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakukumbusha kitu chako. Kama kuna kitu umesahau, kama kuna mambo ambayo umeyasahau, basi ukitia nia kisha ukasoma wadhuha, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kitu hicho utakikumbuka, na mambo ambayo umeyasahau yote kwa uwezo wa Allah utayakumbuka ukisoma wadhuha. Lakini mwanzo tia nia kwamba nasoma sura hii kwa ajili ya kukumbuka kitu ambacho mimi nimekisahau. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kheri, kitu hicho inshallah utakikumbuka bila ya wasiwasi wowote kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Usisahau kusubscribe, kuna maandishi mekundu hapo, bonyeza subscribe, utapata darasa hizi mwanzo mwisho. Tukutane katika part nyingine inshallah. Mwenyezi Mungu atujaze kheri. Kwa kufikia hapo, assalamu alaikum wa rahmatullahi.